Nyingi za serikali sasa hivi zinatoa huduma kupitia mifumo ya serikali mtandao, yani e-government services, na mifumo mingineyo ya kidigitali. Baadhi ya mifumo hiyo ni mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Huu ni mfumo ambao wote tumekuwa tukiutumia. Benki zetu, lakini zikiongozwa na benki kiongozi, benki ya CRDB, ni wadau katika mfumo huu kwa kuunganisha mifumo yao ya malipo inayosaidia wananchi kufanya malipo kwa urahisi, lakini pia kuisaidia serikali kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato. Mimi binafsi ni mteja wa benki ya CRDB na nimekuwa nikifurahia sana kufanya malipo ya kodi mbalimbali za serikali kupitia CRDB wakala, internet banking, sim banking. Hii mpya iliyoboreshwa, wenyewe mnasema mzigo umeboreshwa. Nilikuwa na tafakari hapa, sijui kama maisha yanawezekana bila CRDB. Ngumu sana. Na mimi nimekuwa addictive, eh? Sijui kama kuna malipo nayafanya bila, hata kama nitafanya kwa simu, labda mobile money, lakini yataanzia CRDB alafu ndio yanakwenda kule alafu yanakwenda. Kwa hiyo kidogo na Maji ni mjanja sana. Pale bungeni ameboresha hizi huduma zenu, imekuwa habari nyingine kabisa.
Sisi ni sekta ya fedha na benki yetu ya benki ya CRDB ni benki ambayo inaongoza katika misingi ya huduma za kibenki nchini, lakini benki pekee inaendelea kujitanua zaidi ya mipaka tuliyopo, lakini benki pekee ambayo imejikita sana kwenda falsafa ya mabadiliko ya tabia nchi, na ni benki pekee ambayo imejikita sana kusapoti miradi mikubwa ya mabadiliko hapa nchini. Sasa jambo moja ambalo serikali inalisisitiza kubwa na liko kwenye ajenda kubwa ni huduma za kibenki jumuishi. Huduma za kibenki jumuishi ni muhimu na ni moja ya debate kubwa duniani. Unapoongelea Watanzania milioni 61.7, ukaongelea benki nchini zilizoko zisizopungua 46 na kuendelea, ukauliza swali la kwanza ni Watanzania wangapi wanafanya biashara zao kupitia benki? Hawatazidi milioni 8 kwa benki zote. Of course CRDB inaongoza kuwa na wengi, lakini 61 milioni point saba na milioni 8 bado ni wigo mpana hujaguswa. Kwa huduma jumuishi ni muhimu. Kwa nini? Ni muhimu kwa sababu kwanza zitawajengea uwezo wa Tanzania wengi kuwa na kipato, kwa maana ya kuanza kuwa na maisha mazuri. Lakini la pili, itawajengea uwezo wa kupata huduma zingine mbadala kama kukopeshwa na maeneo mengine. Tatu, itawaletea usalama wa fedha zao wanazokuwa nazo. Lakini jambo lingine kubwa kabisa ni kuwafanya Watanzania waanze kuongelea tija ya kuwekeza kwa kuwa na kipato chao kinachoonekana. Na jambo lingine ni kuondolea mawazo ambayo yanaweza kuwapelekea kuwekeza sehemu zisizokuwa za msingi. Lakini jitihada hizi na sera nzuri hazitaweza kufanikiwa kama hakutakuwa na ushirikishwaji wa pamoja, kuwa na ubunifu wa pamoja na kuhakikisha sera zinakuwa nzuri. Na nitagusia swala la sera na nashukuru kwamba zinakwenda vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana katika swala hilo. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na makundi ya biashara, ukiangalia Watanzania wametawanyika sehemu mbalimbali. Kuna maeneo benki kuwa na tawi sehemu moja na tawi nyingine ni kilomita karibu 200 au 150. Lakini watu wana maduka yao, ni wapi wanatunza fedha zao? Kwa hiyo athari ya wizi inaweza ikaleta hasara. Leo hii tunapoenda kufanya maboresho tunayofanya, tunaenda kutekeleza jukumu mojawapo kama mdau mkuu kwenye fedha, kwenye sekta ya fedha, kuaddress challenge zinazokuwepo kwa wadau wetu ambao ni Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu teknolojia inabadilika kila wakati na inakwenda kasi sana. Kwa hiyo lazima tuwe katika sehemu ya kwenda kasi. Ninafarijika kusema Benki yetu ya CRDB inalitambua sana hilo. Tumewekeza kiasi cha kutosha katika mifumo yetu kuhakikisha huduma zetu zinakuwa za kidijitali, huduma zetu zinapatikana kwa ufasihi, lakini zinakuwa salama zaidi. Kwa leo hii tunafarijika sana kuwa na wewe. Kwanza ni wiki moja karibu na nusu imepita tukiwa pamoja kwenye upande wa ICT Commission yako. Tumeanza huduma mbadala pale, lakini umeelezea malengo ya transformations kuichange nchi yetu kuipeleka kwenye kidijitali. Na nakumbuka pale kwenye conference nilitoa hoja kidogo tu kama mchangiaji, nikasema wakati tunabadilika kidijitali kwa maana ya mifumo, lazima tubadilike ki mindset, yani lazima mindset iwe transform to digital. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana mawakala wetu kwa sababu wamekuwa wa kwanza kubadilika kidijitali. Mawakala wamekuwa wa kwanza kubadilika kidijitali, lakini mabadiliko hayo wamekuwa wanatoa elimu ya fedha wanapotoa huduma, pamoja na changamoto ambazo zimesemwa na wenzangu hapa mbele. Sasa leo hii tutaenda kuaddress changamoto hizo na kuwafanya mawakala ambao ni wawakilishi wetu watoe huduma zilizo stahiki na salama na kwa ufasihi zaidi, lakini wajenge vipato vyao zaidi. Kwa hiyo tuna imani kwa kufanya hivyo huduma zetu za kifedha zitaboreshwa, gharama za uendeshaji zitapungua na hivyo kuongeza wigo wa kuwekeza zaidi, lakini vile vile tutaendelea kuwa wabunifu kila kukicha na kuwafanya wateja wetu wawe sehemu ya wabunifu huu tunaoshuhudia leo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa mawakala wenzangu wameongelea hapa safari ambayo tumeipitia ya kutransform wakala tangu 2012 mpaka leo. Ni safari ndefu, na wapo mawakala humu ndani walianza na sisi tukiwa kwenye teknolojia iliyopita na hii tunayokwenda nayo. Tunajivunia kwa kutuendelea kutuamini na tunawaahidi kwamba maboresho hayo ni sehemu tu ya mwendelezo, mengi yanakuja huko siku za usoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwa benki ya tatu kwa Afrika Mashariki na Kati, na nimeongelea kwa ufasaha kwamba tuna idadi ya wateja wasiozidi benki zote milioni 8. Benki yetu ina wateja wasiopungua milioni 4.5. Tunakuwa nafasi ya tatu katika Watanzania milioni 61.7. Tuna wigo wa kuwa namba moja kama sio Afrika basi kidunia kwa mfumo huu, na tuna imani hii safari ifanikiwe, lazima wadau wetu mawakala tuwape nyenzo au teknolojia inayoleta usahili wa huduma kirahisi, lakini tuwawezeshe kuwapa elimu tosha ya kutoa huduma nzuri za